Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tuliweza kuangazia maudhu ya jinsi ya kupata khushu' katika sala. Tukasema aweza kuwa mmoja wetu anaswali na akimaliza kuswali ile swala ima inamwombea ama inamlaani. Ikiwa mtu atahifadhi swala vizuri kwa khushu' na moyo wake iko pale na yuazingatia maneno anayoyasema, swala inamwombea, inamwambia hafidhaka Allahu kama hafadhtani, Allah kuhifadhi kama ulivyonihifadhi mimi. Swala inamwombea ikienda mbinguni. Na mtu akiwa ni mwenye kupuuza swala, anaposwali lakini akili yake iko mbali, inamlaani, inasema dhayaka Allahu kama dhayatani. Swala inakuapiza, inasema kama vile ulivyonipuuza Allah naye akupuuze, waliyadhu billah. Tukaeleza kwamba ulama wametaja sababu nyingi vipi tutapata khushu' katika swala, na nikasema mmoja katika ulama wa sasa wa zama hii Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid fakallahu asra alisema ya kwamba kuna sababu 33, 33 reasons ya mtu kupata khushu' sala au 33 ways of gaining khushu' in salah. Ni kitabu ameandika kwa lugha ya Kiarabu na inapatikana imefasiriwa kwa lugha ya Kiingereza. Na kupata khushu' ndani ya swala ni muhimu sana. Asema sallallahu alayhi wasallam, khamsu salawatin iftaradahunna Allahu ta'ala, swala tano Mwenyezi Mungu amewafaradhishia. Man ahsana wudhu'ahunna wa salahunna liwaqtihin, yule ambaye atakayehifadhi wudhu kabla swala na swala hizi akahifadhi kwa wakati wake, wa atamma ruku'uhun wa khushu'uhun, akaweza kutimiza rukuu akarukuu kisawasawa na khushu' akaweza kuwa nao katika hizi swala tano, kana lahu ala Allahi ahdun an yaghfira lah, huyu ajue kwamba Allah amemwahidi atamsamehe. Waman lam yaf'al, na yule ambaye hata tawadha vizuri au hata swali vizuri au hata swali kwa wakati wake au hata hifadhi rukuu wala hata hifadhi khushu', waman lam yaf'al, na yule ambaye hata kaifanya hivyo, falaysa lahu ala Allahi ahd, huyu hana ahadi na Mwenyezi Mungu. Ahadi ya kusamehewa ni kwa yule ambaye atakayetimiza haya mambo ndani ya swala, na yule ambaye hana haya mambo katika swala yake, hahifadhi kwa wakati wake, hahifadhi tahara na udhu katika swala, hahifadhi khushu' katika swala, hahifadhi rukuu katika swala, basi mtu kama huyu hana ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala. Inshaa ghafara lahu wa inshaa adhabah, huyu huenda akatiwa ndani ya adhabu au huenda akasamehewa. Lakini yule atakayehifadhi, it's guarantee, Allah amempromise na Mwenyezi Mungu anatimiza ahadi yake. Katika hadithi nyingine kuonesha umuhimu wa khushu', asema sallallahu alayhi wasallam, man tawaddaa fa ahsana alwudhu'a thumma salla rak'atayn yuqbalu alayhima biqalbihi au yuqbilu alayhima biqalbihi wa wajhihi, wa fi riwaya la yuhaddith fihima nafsuhu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sikizeni hadithi hii, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man tawadda, yoyote ambaye atakayetawadha, fa ahsana alwudhu'a, na wudhu wake akatawadha kisawasawa, thumma salla rak'atayn, akaswali raka mbili, yuqbilu alayhima biqalbihi wa wajhi, na ndani ya swala yake ameelekeza uso wake kwa Allah, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard, yuqbilu biwajhihi wa qalbihi, na moyo wake amemwelekezea Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika riwaya anakuwa ni mwenye kujishughulisha na kuzungumza na Allah, wala hajishughulishi na mambo yanayopita katika akili yake au yale fikra na mawazo shetani anayemtupia katika akili yake. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yote uliyofanya kabla hizo swala raka mbili Mwenyezi Mungu anakusamehe. Sasa ulama wamesema kwa jumla sababu ya kupata khushu' inarudia mambo mawili ukiingilia. Kuna mambo ambayo yanakusaidia kupata khushu' na kuna mambo ambayo yanakushughulisha usipate khushu'. Ukitaka kupata khushu' yanarudia haya mambo mawili. Yale mambo yenye kukusaidia kupata khushu' lazima uje nayo, na yale ambayo yanayokushughulisha usipate khushu' lazima ukae mbali nao. Tapata mfano wa kila mmoja. Katika mambo ambayo yanayokusaidia upate kuswali khushu', upate khushu' ndani ya swala ni kubadilisha adhkar tofauti tofauti. Mathalan, katika dua ulistiftah, kabla hujasoma surat al-Fatiha, ukasema Allahu akbar, ukawa ni mwenye kuingia katika takbirat al-ihram. Kabla kusoma surat al-Fatiha kuna dua ulistiftah aina tatu. Kuna wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Hii ni aina moja. Ukitaka kupata khushu' usisome katika hii moja katika kila swala, badilisha badilisha. Au waweza kusema subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Au waweza kusema Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsil khataayaya bil ma'i wath-thalji wal barad. Hii ni sababu ya kupata khushu', bimaana wabadilisha badilisha adhkar, inakuwa hauko katika uniformity. Unaingia katika swala, mara siku moja swala dhuhuri unasoma hii, mara asri unasoma hii, mara maghrib unasoma hii. Hii husaidia katika kupata khushu'. Inakosekana kitu inajulikana kama monotony katika hali ndani ya swala. Ukiwa kila siku ni wajahtu wajhia, wajahtu wajhia, wajahtu wajhia, utakuwa ukisema hiyo wajahtu wajhia saa zingine bila hata kufikiria yale unayoyasema. Ndipo ulama wakasema badilisha badilisha adhkar. Hii ni katika sababu ya kupata khushu'. Jambo lingine yenye kusaidia kupata khushu' ni uepukane na mambo yenye kukushughulisha usipate khushu'. Mathalan, unapoingia katika swala hutakikani toa msahafu Qur'an. Unapoingia ndani ya swala hutakikani kuswali mahali ambapo watu wanapozungumza au kunapokuwa na fujo, bali hata yule anayesoma Qur'ani ndani ya msikiti na mtu anaswali, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza tusiwe ni wenye kusoma Qur'ani kwa sauti ya juu tukamshughulisha yule anayemswali. Kwa hivyo mwenye yote mwenye kupata khushu', japokuwa Sheikh ametaja sababu 33, lakini hizi sababu 33 goes back to this two formula: kufanya yale ambayo yanayokusaidia na kuepukana na yale ambayo yanayokufanya usipate khushu'. Tuanze na sababu ya kwanza aliyotaja. Alisema katika mambo ambayo watakana utafute ufanye nayo kujiandaa na kupata khushu', qala alistidadu lissalati watahayyu laha, kujiandaa na swala. Kujiandaa na swala. Na vipi utajiandaa na swala? Ukitaka kupata khushu' ndani ya swala, huanza kabla swala haijaingia, huanza na adhan. Inapoadhiniwa, qala, asema at-tardid ma'a al-muadhdhin walityanu bid-du'a al-mashru'i ba'dah, kufuatiliza muadhin anaposema Allahu akbar Allahu akbar, na wewe wasema Allahu akbar Allahu akbar. Kisha katika zile sunna tano za adhana tuliwahi kuangazia, moja katika hizo sunna ni mtu kusema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammad al-wasilata wal-fadila wab'athu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Asema katika mambo ambayo yanayokusaidia upate khushu' ndani ya swala ni kufuatiliza adhani na sunna za adhan. Sema muadhin anavyosema, fatiliza adhkar katika adhan. Na tuliangazia sunna tano zimefungamana na adhan, na nitapatia kwa haraka. Sunna ya kwanza ni kusema anavyosema muadhin, kumwiga anaposema Allahu akbar Allahu akbar, na wewe pia wasema Allahu akbar Allahu akbar. Tofauti huja anaposema hayya ala sala, wewe hapo utasema la haula wala quwata illa billah. Anaposema hayya ala alfalah, hapo utasema la haula wala quwata illa billah. Mwingine akauliza, muadhin akisema salat alfajr as-salatu khairun minan nawm, na wewe pia utasema as-salatu khairun minan nawm.
Japokuwa wengine katika maulama wanasema unasema sadaqta wa bararta wa bilhaqqi nataqt, lakini as-sahih ni unasema as-salatu khairu minan nawm. Sunna ya pili ya adhan tulisema muadhin anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha akasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akishatamka shahada mbili huku anasema hayya ala sala, we pia hapo baada ya kumaliza shahada mbili muadhin unasema wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina ghufira lahu dhanbu. Hii ni sunna ya pili ya adhan. Sunna ya tatu ni kusema la ilaha illa Allah min qalbik. Anaposema muadhin mwisho akisema la ilaha illa Allah, na wewe pia unasema kutoka moyo wako la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna inayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema hivyo Mwenyezi Mungu anakuruzuku janna. Kisha baada sunna ya nne wasema as-salatu ala rasulillah immediately after adhan. Ikiisha adhana huanzi Allahumma rabba hadhi da'wati, unaanza kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Jambo la tano utakuwa ni mwenye kusema dua hii ambayo tuliyosema, unamaliza baada salatu ala nabi, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqa'ima ati Muhammad alwasilata walfadila wab'athu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Unapofuatiliza adhan na ukafata hizi sunna tano za adhan, umejiandaa na adhan, umejiandaa na swala. Na ulama wanasema katika sababu ya kupata khushu' ndani ya swala ni mtu kuwa ni mwenye kusoma kufanya adhan, sunna nne. Sunna ya tano ya mwisho ya adhan ni ad-dua baina al-adhan wal-iqama, ni mtu kuomba dua baina al-adhan wal-iqama. Unapokuwa ni mwenye kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa moyo wako, na dua baina al-adhan na iqama inakubaliwa, ukawa ni mwenye kumwomba, tayari ushaandaa moyo wako kumwelekea Mwenyezi Mungu. You've already started talking to Allah. Kwa sababu tunaposwali na tunapoomba dua ni sisi tunazungumza na Allah, na tunaposoma Qur'an ni Allah anazungumza na sisi. Ukitaka kuzungumza na Allah, ad-dua was-salah. Ukitaka usikize Allah, Allah azungumze na wewe, usikie Allah anakuambia nini, watamani kusikia maneno ya Allah, unasoma Qur'an. Wa hadha hu. Kwa hivyo hizi sunna tano, kufuatiliza adhan na kuomba na kusema shahada mbili, wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bilislami dina. Ukawa ni mwenye kusema as-salatu ala nabi, kisha ukasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, kisha sunna ya tano ukaomba dua baina al-adhan wal iqama. Haya ni mambo matano au sunna tano ukifanya maa al-adhan inakusaidia upate khushu' ndani ya swala. Kwa nini? Kwa sababu tayari moyo wako ushaielekeza kwa Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, unaposwali usielekeze uso wako kwa Allah peke yake, elekeza uso wako na elekeza moyo wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii hupatikana kabla sala na kufuatilia adhan. Na maadamu sahi dua inakubalika baina al-adhan wal iqama, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tupatie janna. Allahumma inna nas'aluka al-janna, Allahumma inna nas'aluka al-janna, Allahumma inna nas'aluka al-janna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar, Allahumma inna na'udhu bika minan nar wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.